Mizimu na mali havisaidii, siku ile ya kufa ikiwadia. Unayo hirizi umeng'ang'ania, utakufa nayo bila tumaini. Mtafuteni Bwana, mtafuteni tu, mtafuteni.
Mama mmoja Mkananayo, mama mmoja akaenda kwa nani? Kwa Yesu, akaambiwa wewe haikuhusu. Sio vyema vyakula vya watoto kuwapatia nani? Mbwa. Yesu anampima tu. Ataonyesha nini yule mama? Akasema ni kweli, lakini hata mbwa huokota manini? Makombo yanayotoka chini. Mama akamwambia unastahili kula, pokea baraka wako. Maana injili muda ule ilikuwa inaenda kwa watu wa wapi? Kwa watu wa mataifa. Lakini mama akaonyesha imani, japokuwa hatakiwi, ila akavunja miko, akaingia kinyume, akaenda kwa Yesu. Akaonyesha nini? Imani. Na mtu wa mataifa vile vile akija leo hapa, kama kuna meza ya Bwana, bado hajatawaza miguu, akaingia mahali hapa, akakaa, akasikiliza neno linalokwenda, moyo wako ukachomwa, yeye mwenyewe bila kualikwa, bila kushawishiwa, bila kushurutishwa, akaamua kula meza ya Bwana. Hakuna wa kumwambia wewe toka hapa, hayupo. Hayupo wa kumwambia meza ya Bwana haikuhusu, hayupo. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya mwenye dhambi. Soma mahali pale.
Mathayo 26 mstari wa 26.
Soma.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Ndiyo. Akatoa mkate, naam. Akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, huo ndio mwili wa nani? Twende tuendelea.
Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
Naam. Naam. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikwayo kwa ajili ya nini?
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ya wengi. Imwagikwayo kwa ajili ya watakatifu. Simeandikwa hivyo?
Hapana.
Ondoleo la nini?
La dhambi.
Kama damu ya Yesu ipo, kazi yake ni kuondoa nini? Dhambi. Yesu alitoa damu yake msalabani kuondoa nini? Dhambi. Halafu mwenye dhambi anakuja anambia wewe haikuhusu. Haya ni maajabu. Wayahudi wa kipindi kile ndio Wayahudi wa leo, ndio leo hii wanaendelea kusumbua. Ndio maana siku moja Yesu akawaambia makahaba watawatangulia kuingia wapi? Mbinguni. Yesu akawaambia, maana kila alipokuwa Yesu wakija wenye dhambi anambia tokeni hapa, tokeni hapa, tokeni hapa. Akawaambia Yesu, sikutumwa, nimekuja kwa ajili ya wanani? Hawa hawa. Akamwambia Yesu, akamwambia mgonjwa hahitaji nani? Tabibu. Yaani akamwambia yaani mtu ambaye ana afya hahitaji nani? Tabibu. Ila mgonjwa anataka nani? Tabibu. Kwa mtu wa mataifa akija mahali hapo ni mgonjwa. Mwenye dhambi ni mgonjwa. Yaani watu wetu leo wamekuza meza ya Bwana kuliko Bwana. Wamekuza meza ya Bwana kuliko Bwana. Wamekuza damu ya Yesu mzabibu kuliko damu ya Yesu ya wapi? Original, ile halisia. Rudia mahali pale. Imwagikayo kwa ajili ya nini?
Mstari wa 27, akatwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
Naam. Akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya nini? Ya agano,
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
inayomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la nini jamani? Ondoleo la nini? La dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu inamwagwa kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Unaanzaje kumtenga mtu mwenye dhambi kwenye damu yake ya utakaso wake? Yaani unakuwa na uchoyo kwa damu ya Yesu.
Asile bila kutafakari, bila kupambanua. Akila, hiyo ndio hukumu yake. Sasa kwa ile hapa. Hivi Yesu na askofu nani zaidi? Yaani nyinyi mlivyo ajabu, mnaweza mkaongea askofu. Yaani mlivyo ajabu, mnaweza kusema askofu ni zaidi. Maana watu wa leo wanaamini askofu kuliko nani? Kuliko Yesu. Huo ndio ukweli. Hata mnanijibu tu. Lakini nataka niwaambie ukweli. Yaani kama mnaamini. Yaani watu walimwamini askofu kuliko nani? Kuliko Yesu. Huo ndio ukweli nawaambia hapo. Kizazi cha leo kinaamini mchungaji kuliko Yesu. Maana Yesu amesema hivi. Ila akaongea ni mchungaji, Bwana, pamoja na hayo, unajua watu wa Mungu tuwe na hekima. Linaachwa la Yesu. Linakuwa la nani? La mchungaji. Ndio mnawaambia jambo kama hili. Kwani waambie. Kwani Yesu tumesomewa sawa? Maandiko yanasema aliwatawaza miguu wanafunzi 10 na ngapi? Yuda hakuwemo. Yuda hakuwemo. Yuda hakuwa na mpango muovu ndani ya moyo wake. Yesu alikuwa hajui. Yesu hakumosha miguu. Yesu hakupatia mkate. Yesu hakuongea ya kwamba mmoja wenu atanisaliti. Nani huyo ambaye atampatia nini? Tonge. Alikuwa hajui ya kwamba ni mwenye dhambi. Mbona Yesu hakumtenga Yuda kwamba toka hapa wewe ni mwenye dhambi? Nimeshajua unataka kupanga kwanza. Nimeshajua mpango wako kwanza ni muovu. Mbona kumtoa? Ndio nimwambie kwamba yaani watu wanaheshimu mchungaji kuliko nani? Kuliko Yesu. Leo mchungaji anamtoa mtu mnamwamini, lakini Yesu hakumtoa nani? Hakumtoa mtu kwenye ushirika mtakatifu. Sikiliza kwa makini. Desire of Ages sura ya 72, meza ya Bwana yaanzishwa. Mwokozi alikuwa bado ana kusudi jingine. Wanafunzi walipaswa kutafakari jambo jingine kuhusu uvumilivu na rehema za Mungu juu ya mtu mkosaji mkuu. Msaliti alikuwa amepata nafasi ya kushiriki meza ya Bwana pamoja na Kristo. Kielelezo hicho ni kwa ajili yetu. Haleluya. Tunapomdhania mtu mmoja kuwa ni mkosaji na mwenye dhambi, haitupasi kumtenga na kumwacha awe mateka kwa majaribu na kusukumia katika uwanja wa mapambano ya shetani. Kristo aliwatawaza wanafunzi miguu yao kwa sababu walikuwa wakosefu na wenye dhambi, na hivyo wote wakafikishwa katika toba isipokuwa Yuda. Hapa neno limelala. Kwenye Biblia neno limelala. Roho ya unabii imelala. Yesu alimtawaza miguu Yuda na wengine, hata wengine wakina Petro, wakina Yohana, wote walikuwa wenye dhambi. Hawa walikuwa wale wa nani? Wale wa ngumu. Ni watu ambao walikuwa wanashindania nini? Wanashindania ukubwa. Petro anajambia, wanashindania ukubwa. Yuda na yeye ana mpango wa kumsaliti nani? Wa kumsaliti Yesu. Akamtawaza miguu na akawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Mizimu na mali havisaidii, siku ile ya kufa ikiwadia, unayo hirizi umeng'ang'ania, utakufa nayo bila tumaini. Mtafuteni Bwana, mtafuteni tu, mtafuteni Bwana ili awaponye, bado yupo anapatikana. Japo mmemwacha Bwana siku nyingi, Mkawa na miungu ambayo haina nguvu, japo mmemwacha Bwana siku nyingi, mkawa na miungu.